Nyimbo zetu za Kikuyu alikuwa naimba from the beginning to the end. Iko wimbo pale inaitwa Magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa. Sasa akiimba huko watu wanaona huyu hata anajua nyimbo ya Kristo, huyu ni mtu wetu wa kuomba nini.
Sasa anaimba pale, sisi wote tunang'ethia, tunamwangalia.
We munene, we munene, we munene, we wa magegania. We munene, we munene, we munene, we wa magegana. We munene, we munene, we munene, we wa magegania. We munene, we munene, we munene, we wa magegana.
Nitakimbiza hii mtu kama baiskeli ya kuibiwa.
Gachagua ndio inakuwa rais ya Kenya. Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali.
Najua wengine hamnipendi, lakini mimi sasa si lazima nipendwe. Si Pastor Dorcas ananipenda? Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume?
Najua Gachagua amefanya kazi nyingine hapa ngumu sana, kufanya Ruto mpaka kuanza kusikiza watu. Wakati walikuwa pamoja, unajua walikuwa wanatembea kwa hewa, lakini kwa sasa vile Gachagua alitolewa hivi, mambo imekuwa ngumu. Kuna vitu mtu hawezi ongea Kenya hii, yule mtu ataweza ongea peke yake ni nani? Ni Gachagua. Kuna watu waoga, Gachagua sasa si muoga.
Unajua hii Kasongo aliniudhi kwa uongo. Anaangalia watu namna hii, anasema within 4 months hii barabara itakuwa imeanza na hakuna budget. Na anajua ni wo. Unajua mimi tulitembea na yeye mpaka nikaanza kuaibika. Kwa sababu mimi ni mtu ya kusikiza ground. Sasa watu wananiuliza, wewe si ulikuja na hii rais, mlitudanganya kwa nini? Sasa mimi nitajitoa namna gani? Na msikuwe na haraka ya kurudi. Sababu sasa pale tuko na shida mingi. We would want people to join you here kama inawezekana. So if you have a job here, please keep it. No, keep it. Kule kwetu hakuna. Kama uko na kazi uchunge tafadhali. And of course, mkumbuke watu ya nyumbani. Mkipata kitu kwa simu titititi inasaidia. William Ruto akisema ni Mumeru, na nikaona mtu ya Soprano anafanya kichwa namna hii. Nasikia baya, hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji inapatiwa mtu ya Soprano kuzunguka akihonga watu.
Na unakuja kupeana milioni 5 baada ya kutukana kanisa. That is stupid. Huwezi kuja ututukane, utukane hii, utukane, alafu kesho unakuja utuambie shikeni hii. Kwani sisi ni watoto? We are not children. Sasa lakini mtu akija amechukua milioni 5 anatuambia mimi nakuja kuwapa pesa hizi, na wakati anaposema milioni 5, watu ambao wako kwa kanisa kama 700 wamelala njaa.
It is wrong. Huyu Soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara?
Si ndio? Watu wamelala na yeye anakuja na milioni 5 anatupatia ya nini? Ni ya nini? Si tukae bila. Kama unataka kutupatia kuja utupatie. Kama angekuja na unga labda tungesema tutakula, lakini kuja tu kusema mimi patia milioni 5.
Iweke maji. Hawa askari hawajalipwa allowance yao. Lakini kama wewe utachukua kodi ikuwe diverted, ipatiwe Soprano, Mr. Yes Sir, yule anaitwa Mr. Moneybags, anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? It is not fair, Bwana Muriithi. Na me, I want you to be careful because huyu Ruto atakuharibia record yako. Because wewe utasukuma watu kulipa kodi. People are very bitter wakiona hiyo kodi ikiwa misused. But they will not remember the person who is misusing. They will remember yule anachukua. So hata wewe you insist. Tell Ruto usimuogope, kuwa kama mimi. Usimuogope.
Umwambie wewe, wewe Ruto, wewe, wewe, hapana chukua pesa kwa wananchi ya kujenga barabara na kufanya siasa na kusumbua wananchi. Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa? Si ujilete? I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home. Uongo inatengenezwa pale Ikulu. Sasa akija niibie nyinyi siri ama nisimuimbie? Nimchanue ama nisimchanue? Sasa alikuja pale kwetu mlimani. Mimi nikapima, nikaona hii mtu ako na pesa mingi. Na kwetu wanasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Lazima ung'oe nini? Sasa pale kwa mlimani nikaongelesha watu kilugha. Nikaita radio inaitwa Inooro. Nikawachanua. Nikasema hii mtu anakuja kudanganya nyinyi. Msisikize uongo bure. Kusikiza uongo ni bei kali. Nikaambia hii Wakikuyu na Wameru na Waembu, kwenda mkutano yake ni 2,000. Kumsikiza. Kupiga makofi ni 1,000. Kucheka ni 500. Sekuru oye! Sasa nyinyi nataka kuchanua nyinyi. Sasa pale watu wetu walinyoa yeye shilingi bilioni 1. Alipoenda watu wakarudi nyumbani wakasema hatuwezi zika ndovu na nini? Hakuna hata kura moja aliongeza. Watu naendelea kusema mambo ni one. Sasa nyinyi Wakamba, kama atakuja mjipange. Mkiambiwa na machiefs muende, unasema kabla utoke nyumbani upatiwe 2,000 uachie mama. Tumekubaliana? Na msikubali kudanganywa na waheshimiwa. Watapeleka nyinyi wapewe pesa, wakule, wazime simu, mrudi nyumbani.
Na utitishe ya sisi na term, sijui term ngapi, nani nani ataserve term ngapi, so what?
Makosa ya Kasongo ni mingi. Nisome yote? Nisome nisisome?
Mimi niliwaambia nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya, nikiwa tu mbunge wa kawaida. Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha.
Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Tulisema hatupangwingwi, lakini tulipatia Farouk Kibet nafasi atupange.
Sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani.